Shalom, mtu wa Mungu, ninakukaribisha tena katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Namshukuru Mungu aliyetupa nafasi ili tuweze kushare maneno ya Mungu. Katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 19 tunakwenda kusoma mistari miwili, ule mstari wa 7 na wa 8. Biblia inasema kwamba na tufurahi, tushangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo inakuja, na mkewe amejiweka tayari, naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Harusi ya mwana kondoo imekuja. Ujumbe nilio nao kwako ni kuvaa sare. Vaa sare ya kuingia mbinguni. Neno la Mungu limetuambia na tufurahi, tukashangilie. Watu wengi leo wanafadhaika, wanakata tamaa, wanavunjika mioyo kwa sababu ya hali ya dunia, mabadiliko ya nchi, mabadiliko ya hali ya hewa, mabadiliko ya nyakati na majira, mambo magumu yanayotokea, mabadiliko makubwa yanayotokea. Watu wengi wanakata tamaa, watu wengi wanavunjika moyo, watu wengi wanafikiria hii dunia inayokwenda, inakokwenda, inaelekea wapi? Unaona? Lakini neno la Mungu limetuambia kwamba na tufurahi, tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja au inakuja, na mkewe amejiweka tayari. Na ninayo message kwa ajili yako, vaa sare ya kuingia mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alishazungumza mapema. Akasema tuanzapo kuyaona hayo, tuchangamke, tuviinue vichwa vyetu, kwa sababu ukombozi wetu umekaribia. Unaona? Sasa vazi la harusi ni wokovu. Vazi la harusi ni utakatifu. Vazi la harusi, sare ya kwenda mbinguni, ni matendo ya haki ya watakatifu. Ndio maana neno la Mungu likatueleza tufurahi, tushangilie, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekaribia. Yesu ni bwana harusi wa kanisa, na kwa kuwa ni bwana harusi wa kanisa, basi hakuna bibi harusi yeyote ambaye ni mchafu au yule ambaye anaweza akaingia mbinguni bila kuwa na vazi la harusi, akaingia mbinguni bila kuwa na vazi maalum. Ndio maana ukiangalia mabibi harusi wote wanakuwa na vazi maalum, wanakuwa na ile shela, tena ni nyeupe, tena inang'ara. Maandiko yametuambia ya kwamba naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Wapendwa, hakuna asiyechukia au hakuna anayechukia kuingia mbinguni. Kila mtu anafurahia aingie katika ufalme. Kila mtu anafurahi aingie, arudi kwa Mungu, kwa sababu asili ya mwanadamu alitoka kwa Mungu, atarudi kwa Mungu. Lakini nataka nikwambie ya kwamba vaa sare. Bila kuwa na sare, ndio maana leo mtu anapohudhuria kwenye harusi watu wanashona, wanakuwa na mavazi, wanakuwa na mavazi ya kufanana, wanakuwa na sare ya harusi, wanachagua rangi wanayoitaka. Kadhalika hata rangi ya mbinguni, rangi ya kuingia mbinguni, vazi la kuingia mbinguni, sare ya kuingia mbinguni ni utakatifu. Ndio maana bibi harusi akafananishwa au akavalishwa vazi jeupe. Vazi jeupe kwa bibi harusi linamtambulisha. Ndio maana utakuta yuko tofauti kabisa na wote walioko pale harusini. Yeye ana vazi lake maalum linalojitegemea ambalo halilingani na vazi la mtu yeyote. Watu watashona sare wanazozichagua, lakini sare ya bibi harusi yenyewe inajitegemea, ni nyeupe, ni safi na kadhalika. Biblia imetuambia kwamba tufurahi tukashangilie. Usitishwe na hali ya dunia, usitishwe na matendo ya dunia, usitishwe na hali ambayo inaendelea, maana kwa kutimiza unabii lazima hayo yatokee, lazima hayo yatokee tu. Sasa hayo yanapokuwa yanatokea, hayo yanatudhihirishia wazi kwamba bwana harusi yuko mlangoni, Yesu yuko karibu, bwana harusi wa kanisa kuja kulinyakua kanisa. Kwa hiyo kinachotakiwa kila mtu asafishe sare yake iwe safi, wokovu wake uwe safi, vazi lake liwe safi, matendo yake yawe safi. Wakati huu tulio nao sio wa kubobea kwenye matendo machafu, sio wa kubobea, sio wa kuzidisha kutenda matendo machafu. Wakati tulionao ni wa kila mtu kufua vazi lake. Ndio maana kila anayekwenda kwenye harusi anajitahidi au amevaa vazi safi au amevaa nguo ambayo ni safi inaeleweka, hata kama haendi kuoa, hata kama haendi kuolewa, lakini anajitahidi, anahakikisha vazi lake linamruhusu kuingia pale, anahakikisha ile sare yake ni safi. Kama ni chafu ataifua, atainyosha, ataiweka vizuri. Kadhalika hata leo mtu wa Mungu nikwambie, vaa sare, vaa sare ya kwenda mbinguni, vaa sare ya kumwona Yesu, vaa sare itakayokuruhusu kuingia katika ufalme wa mbinguni. Kwa sababu gani? Bila kuwa na vazi zuri, bila kuwa na vazi la utakatifu, bila kuwa na vazi la matendo ya haki ya watakatifu, sio rahisi ukaingia mbinguni. Lakini pia tukumbuke kila harusi ina wasindikizaji. Hebu nikusihi katika jina la Yesu Kristo, usije ukawa msindikizaji, usije ukawa tu unaingia kanisani, unaingia kwenye nyumba ya ibada, lakini matendo yako ni machafu, lakini huna sare ya harusi, hauna vazi la harusi. Ndio maana kila harusi ina sare yake, na kadhalika hata kwenda mbinguni kuna sare yake. Sare ya mbinguni, matendo ya haki. Sare ya mbinguni, vazi la haki, vazi la utakatifu, vazi lililo safi, vazi ambalo halina dosari ya aina yoyote. Hakikisha unahakikisha wokovu wako ni safi, maisha yako ni safi. Kama hujapata sare, basi chukua sare kwa Yesu, basi mwamini Yesu, atakupa sare hiyo, atakupa vazi la haki, atakupa vazi ambalo ni wokovu wa kweli, atakusafisha kwa damu ya Yesu Kristo. Na hatimaye basi Yesu anaporudi, inapofikia wakati wa kuingia katika ufalme, basi vazi lako halitakuwa na dosari. Haleluya! Mtu wa Mungu, tuko siku za mwisho. Watu wengi wanajichafua, wanachafua wokovu wao, wanachafua maisha yao, wanachafua matendo yao, wanajichafua mienendo yao, wanasahau kwamba mbinguni chochote kichafu hakitaweza kuingia, chochote kisichokuwa na sare hakitaweza kuingia mbinguni. Kama watu wanaweza wakafanana kwenye harusi, kadhalika na wakwenda mbinguni lazima wafanane, hususan bibi harusi. Kanisa ni bibi harusi wa nani? Wa Kristo. Na kama ni bibi harusi, lazima liwe tofauti, liishi tofauti na ulimwengu, liishi tofauti na dunia, liishi tofauti kabisa. Kwa hiyo hakikisha unakuwa na sare. Hakikisha mtu wa Mungu, maisha yako yanakuwa safi, maneno yako yanakuwa safi, mwenendo wako unakuwa safi, tabia zako zinakuwa safi, unakuwa ni mtakatifu, unakuwa ni mtakatifu. Kuna watu wanabaki kusema haiwezekani kuwa mtakatifu duniani. Maandiko yanatuambia hivi, watakatifu waliopo duniani hao ndio walio bora, hao ndio Mungu aliopendezwa nao. Kwa hiyo hao ndio Mungu anaopendezwa nao. Kwa hiyo inawezekana kabisa kuishi maisha matakatifu duniani, inawezekana kabisa, kwa sababu sio kwa nguvu zetu, lakini ni kwa nguvu zake yeye aliye juu. Tunapokubali maisha yetu kuyakabidhi kwa Kristo Yesu, tunapokubali basi kuvaa lile sare, ujumbe wangu, vaa sare ya kuingia mbinguni, kwa sababu Yesu amekaribia. Kuna watu wanajichafua leo, wanajichafua katika matendo, wanajichafua katika kuongea, wanajichafua katika tabia, wanajichafua katika mwenendo. Nikusihi mtu wa Mungu, hebu leo chukua uamuzi wa kuvaa vazi la mbinguni, ya kuvaa vazi ambalo litakuruhusu kumuona Kristo Yesu. Maana bwana harusi anakuja. Na bwana harusi anapotokea, anatokea akiwa smart, anatokea akiwa msafi. Hawezi kuja kuchukua bibi harusi mchafu, eti kavaa nguo chafu chafu tu, eti kwamba anakwenda mbinguni. Hapana, vaa sare. Ujumbe wangu ni huo, vaa sare. Sare ya mbinguni ni kitani safi, sare ya mbinguni ambayo wanatakiwa wote, kila aliye na matumaini ya kuingia mbinguni awe na vazi hilo. Acha kuchafua mavazi yako, usichafue matendo yako, usichafue mwenendo wako, usichafue wokovu wako, usijichafue maisha yako. Yesu amekaribia, Yesu yuko mlangoni.
Tubu, uache matendo mabaya, tubu na kubadilika, tubu na kugeuka, tubu na kumwamini Yesu, maana Mwokozi Yesu yuko mlangoni. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja na wewe. Ni kuombe kwamba vaa sare, matendo ya haki, na tufurahi tukashangilie wakati tulionao. Unapoona hali ya mabadiliko ya nchi, unapoona hali ya mambo yanayoendelea, kwa mtu unayekwenda mbinguni, inatakiwa kuinua kichwa na kuimarisha mavazi yako yote na kuimarisha maisha yako yote yaweze kuwa safi na kumpendeza Mungu, ili Yesu anaporudi uwe miongoni au tuwe miongoni mwa wale ambao tutamlaki bwana harusi, tutamlaki bwana harusi hewani. Ndio maana bwana harusi anapotokezea ukumbini, anatoka na suti yake ya nguvu, anatoka na vazi lake maalum la harusi, anatoka yuko safi. Yesu ni msafi, anatokea akiwa smart, anatokea akiwa yuko sawa kuja kumnyakua bibi harusi. Na huyu bibi harusi na yeye tunatakiwa kujitayarisha, tunatakiwa kuwa safi, tunatakiwa kuwa weupe, tunatakiwa kuwa safi, mawazo mazuri, nafsi nzuri, nia njema, miili yetu imetakaswa, haina dosari, haina uchafu, haina mambo mabaya. Ndio maana agizo likatolewa, na tufurahi tukashangilie kwa kuwa harusi ya mwana kondoo. Jamani, harusi ya mwana kondoo, harusi ya Yesu imekaribia. Usikose, usimisi kuingia kwenye huo ufalme, usikose kuingia mbinguni, usikose tafadhali sana. Yesu akarudi akakukuta vazi lako sio safi, halafu akakuacha. Na kusihi usikose hiyo harusi, usikoswe kumlaki Yesu hewani. Tujiandae, tukazane, tujitahidi, maana yuko mlangoni, na ukimtaka msaada yeye anatusaidia. Ukimwita, omba, hata kama kuna jambo ambalo ni gumu linakushinda, Yesu anaweza. Mungu akubariki. Nilikusisitize, vaa sare. Mbinguni hatuendi bila kuwa na sare ya harusi ya kimbinguni. Lazima tuwe na sare, tuwe na kitani safi, tuwe na vazi safi. Zidisha matendo mema, acha matendo mabaya, zidisha matendo mema, matendo ya haki. Biblia inasema kwamba kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Mungu akubariki, nikutakie neema yake Bwana wetu Yesu Kristo, nikutakie rehema, nikutakie maandalizi mema. Ndio maana kwenye harusi, wapendwa, kila mtu anajitahidi, yuko tayari hata akakope ili ashone lile vazi, yuko tayari akakope ili aweze kupata sare. Kwa hiyo hakikisha na wewe unapata sare ya kukuruhusu kuingia mbinguni. Sare yako ni nini? Wokovu wako. Utakapomkubali Yesu, atakuvika vazi, atakuvika vazi la haki, atakuvika matendo mema badala ya matendo mabaya. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja na wewe. Mungu akubariki unapofanya maandalizi ya kujiandaa na kujiweka tayari kwa ajili ya kumlaki Bwana hewani. Acha kujichafua, hii dunia inapita pamoja na tamaa zake. Acha maneno machafu, acha mawazo mabaya, acha matendo mabaya, acha magomvi, acha fitina, acha ukorofi, acha wivu, acha husuda, acha hayo, yana mwisho wake. Wakati tulionao tunatakiwa tuzidishe katika matendo mema, tuzidishe katika kumpenda Mungu, tuzidishe. Achana na magomvi wapendwa. Kuna watu leo wamekalia tu magomvi. Haya magomvi yatakusaidia nini? Kuna watu wamekalia fitina, kuna watu wamekalia chuki. Haya yanakuchafulia sare yako, yanakuchafulia wokovu wako, yanakuchafulia vazi lako. Achana na hayo. Utaendelea kuchukia watu wa Mungu mpaka lini? Utaendelea na magomvi mpaka lini? Utaendelea na fitina mpaka lini? Utaendelea na matendo hayo ambayo hayakuzalishi chochote hata lini? Mpendwa, achana nayo, amua. Usiahirishe kwenda mbinguni, usikoswe. Mtu anapokuwa amealikwa harusini, kitu anachokifanya ni kuendelea na maandalizi na kuendelea kujipanga Na kusubiri ile siku kwa hamu. Hebu na sisi tuisubiri basi ile siku ya unyakuo ya kurudi kwake Yesu Kristo, tuisubiri kwa hamu sana, huku tukijiandaa, huku ukivua vazi chafu, huku ukiacha matendo yasiyofaa, huku ukiacha matendo mabaya, huku ukisamehe. Maana kuna watu wengine hata kusamehe hawawezi, anabaki na jambo amelishikilia, anashikilia uchungu we, anashikilia maumivu ya moyoni we, utashikilia mpaka lini jamani? Na jamani, naomba uvae sare, naomba uishi kimbinguni. Hata kama tuko duniani, tuishi kimbinguni, tukimsubiri Kristo Yesu ili aweze kurudi kutuchukua, na ili na sisi siku moja tukamuone Yesu anaporudi, tukamlaki mawinguni. Mungu akubariki sana, nikutakie neema ya Kristo Yesu na rehema zake. Mungu akusaidie, usije ukaahirisha kwenda mbinguni, usije ukaamua kujichafua, usije ukaamua mpendwa, hii dunia ni mbovu, hii dunia inapita, mwisho wake itatupwa motoni. Lakini mwanadamu, hebu basi amua, kwa Mungu ni kuzuri, mbinguni ni pazuri mno, mbinguni yani ni pazuri mno mpendwa. Ijapokuwa leo mtu akiambiwa ukweli anaona ukweli haufai, akiambiwa uongo ndio anayoamini uongo. Na mimi nikusihi kwa jina la Yesu, usiamini uongo, amini ukweli huu ninaokuambia. Mbingu ipo, sare ipo, wokovu upo, matendo ya haki yapo ya watakatifu. Hebu tujiimarishe, tuzidishe sana kumpenda Mungu. Ni siku za mwisho, Yesu yuko mlangoni ili twende mbinguni, akija kutunyakua ili atupeleke kwa Baba, tuingie kwenye harusi, kwenye sherehe hiyo kubwa, kwenye sherehe nzuri sana. Oh, naomba usikoswe na kuombea rehema na kuombea neema. Yesu akusaidie usikoswe kwenda mbinguni, usikoswe kuingia huko kwa sababu ya mambo yasiyokusaidia. Usikoswe mpendwa, yani usikose kabisa, eti fitina tu ikuachishe, eti kutokusamehe tu. Hapana, usikose kuingia mbinguni. Hakikisha unaliona lile jiji, hakikisha tunaliona lile jiji Yesu alilokwenda kutuandalia. Hey, Mungu akubariki sana. Hey, Mungu akubariki. Mungu akubariki sana mpendwa. Jipange, vaa sare na sare yako iwe safi. Mungu akubariki. Naomba niombe kwa ajili yako. Baba Mungu, katika jina la Yesu ninakubariki mwenye nguvu zote. Tumeangalia neno lako kuvaa sare. Hebu tusaidie mpe Mungu, tusaidie Kristo Yesu, msaidie kila mmoja atakayesikia ujumbe huu ili ajipange Baba, kwa sababu maamuzi ni yake. Mungu wa rehema Jehova, msaidie kila mmoja katika jina la Yesu, msamehe kila mmoja, mtakase kila mmoja, mpe maamuzi kila mmoja ya kuamua kuchukua sare. Bwana wa majeshi, kwa sababu wokovu upo, hebu utusaidie kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru Baba, na waombea neema, na waombea toba, na waombea rehema. Mungu wasamehe wote, Yesu asiwepo wa kuahirisha kuja katika ufalme wako. Baba, ninakushukuru, na waweka wote watakaopokea ujumbe huu mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Hebu nikutakia neema ya Kristo Yesu. Tunapokaa tukimsubiri Yesu hewani, naomba uendelee kujiandaa. Basi nikukaribishe kwenye YouTube channel ya Dr. Monicah Mbaraka. Ninakupenda katika jina la Yesu Kristo. Endelea kupokea mafundisho. Usisahau kushare, usisahau kusubscribe, usisahau kucomment ili uendelee kupata ujumbe, uendelee kupata maneno ya Mungu ya kuweza kukusaidia wakati huu tunapomsubiri Yesu Kristo. Tuhakikishe kwamba sare zetu zinakaa sawa, ili Mungu anaporudi au anapotutazama afurahi kutuona tukiwa hapa duniani. Mungu akubariki sana. Yawezekana ukawepo una changamoto ya aina yoyote, yawezekana ukawa unaumwa, yawezekana ukawa unataka umpokee Kristo Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili upate hii sare ya kwenda mbinguni ambayo Yesu amekwisha kuigharimikia. Basi nikuombe uombe pamoja nami sala hii, niombe kwa ajili ya roho yako. Yawezekana ukawa na changamoto pengine ya kiafya, nitakuombea kwa dakika chache, naamini Mungu atakugusa pale ulipo. Hebu nikuombe, hebu weka mkono wako kwenye moyo wako, sema nami maneno haya. Sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninakushukuru kwa neema yako ya pekee.
Yesu, naomba toba, naomba unisamehe, naomba unitakase. Yesu, nipe vazi la wokovu, nipe sare, ili utakaporudi niingie mbinguni. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Bwana kwa kuniokoa katika jina la Yesu Kristo. Basi naomba niombe kwa ajili yako. Baba Mungu, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa ajili ya kila mmoja. Mleta mbele za uso wako Yesu. Hebu neema yako Mungu ikamguse. Uponyaji wako ukawe pamoja naye. Yawezekana na changamoto, yawezekana kuna dhambi inamshinda. E Yesu, msaidie. E Yesu, mpe wokovu. Katika jina la Yesu aliye hai, achilia nguvu ya wokovu, achilia nguvu ya uponyaji, ukamguse, ukamponye katika jina la Yesu Kristo. Baba, naomba msaada wako na uponyaji wako ukamwendee kila mmoja katika jina la Yesu, apokee muujiza wake na uponyaji wake. Baba, ninakushukuru na waweka wote mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki mtu wa Mungu. Ninakupenda katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Kristo iwe pamoja na wewe. Amen.